TV Online leo katika kipindi cha mapito tumebahatika kukutana na Taji Liundi. Kwa ambaye hamfahamu, Taji Liundi ni mtangazaji au mstaafu tuseme.
Mhm.
Ni mstaafu ambaye alikuwa anatangaza vipindi tofauti tofauti huko zamani na kujipatia umaarufu mwingi sana kutokana na kuandaa vipindi vingi vizuri kwa huko zamani, mwenyewe atatuambia. Lakini pia Taji Liundi ana story mbili tatu leo tutapiga naye. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Sasa hivi umesema una miaka 45 but you still young.
Hapana. Asante kwa kunipa miaka hiyo, umenipunguzia mitano.
You are 50 now.
Yes.
Mbona bado kijana?
Najipenda na nilijipenda nilipokuwa kijana. Mazoezi kwa wingi, nakula vizuri, alafu na furaha muda wote. Lazima uwe kijana.
Miaka 50 bado kijana, una furaha, unajipenda vizuri. Watu wengi ambao wametimiza miaka 50 tunaona tayari washakuwa wazee ambao wameshakata tamaa. Sasa kwako wewe imekuwa tofauti sana.
Ya ni kweli na naona hata vijana nawaona wanazeeka kabla yangu mimi. Kwa sababu nilikuwa nakusikiliza miaka mingi alafu leo namuona yeye ndo anazeeka.
Yeah.
I think kitu cha msingi sana kweli ni kujitunza, ni kuwa na dhamira ya kujitunza tangu mapema. Fanya vitu vyako kwa kujua kabisa kwamba afya yako baadaye ndio itakayokulinda. Kwa hiyo lakini navyoona vijana wengi sana wanalowea katika labda mihadarati, uvutaji sigara, pombe kwa wingi sana. Hii ni jamii ya wanywaji sana, na mimi hivyo vitu sikuwahi kufanya hata siku moja. Muda wangu mwingi nilikuwa na si kama si kazi basi nipo katika viwanja, cheza mpira sana hapa nje ya nchi, hapa nchini. Nimeogelea, naogelea, ni mwalimu mzuri sana wa kufundisha. Ni vitu ambavyo navifanya ambavyo vinaniweka katika mazingira salama, alafu vinaniweka na mimi katika hali nzuri, hata kama mwili ule wa basketballer wa miaka ya 2000 umepotea, lakini bado na pumzi ya kutosha kucheza na vijana na miaka 50 nacheza mpira kusema kweli.
Sawa. Kwa hiyo starehe kubwa ya kwako ilikuwa ni kuogelea, kucheza mpira, kufanyaje?
Yeah,
Hujawahi kwenda club, kwenda nini?
huwezi kuamini kwamba mimi katika makundi kwa mfano ya WhatsApp ya wazee wenzangu waliokuwa wanakwenda Magot, sijui wanaenda Billicanas na nini, mimi nilianza kwenda club kwenda kufanya matukio, lakini ile kwenda club labda niko na date wangu, girlfriend wangu, tunakwenda kudigi mziki, tunaita kudigi mziki wakati huo, lakini ndio hivyo ilikuwa inaitwa.
Yeah.
Sikuwahi kufanya. Mimi nilikuwa nakwenda Billicanas kuendesha show sasa. Ndio nilivyoifahamu Billicanas, ndio nilivyofahamu clubs mbalimbali Mwanza, lakini sikuwahi kwenda kwa kujistarehesha. Hiyo sasa nafanya katika utu uzima, nakwenda kwenye club ambazo mara nyingi za vijana, hata za uswahilini kabisa, kwenda kuangalia matukio kabisa ya yale yale ya Kangamoko sijui nini. Alafu pia nakwenda katika sehemu za kishuashua zaidi kuweza kuangalia matukio makubwa ya wasanii wanaofika na nini. Kwa hiyo na enjoy sasa hivi ile experience ya club, na labda ndio iliyonisaidia pia kuwa na nidhamu sana na maisha, kwamba siku experience ile mitoko. Mitoko ina mambo mengi sana, kwa sababu unakuwa kama vile unakwenda kufanya kitu ambacho hakijapangwa, chochote kitatokea huko. Lakini mimi nilikuwa nakwenda lazima kwenye matukio ambayo yamepangwa, aidha niko jukwani au nimeandaa show.
Sawa.
Yeah.
Na ukiwa kama muasisi na mwanzilishi wa kwanza kabisa kupiga Bongo Flava kwenye radio, siku ya kwanza kabisa unapiga, watu walicomment vipi? Na ukiangalia kwa kipindi kile kulikuwa kuna social media, watu ambao walikuwa wanakusikiliza walikuambia nini?
Mwitiko unauona baada ya kufanya hivyo, ndani ya ile wiki, idadi ya vijana ambao wanakuja kwenye radio wanakanda, wanasema na sisi tumerekodi, sisi tumefanya kitu fulani. Kwa hiyo kiukweli, kihistoria kwa ufupi, kwa sababu nimerejea kuizungumzia mara nyingi, lakini hii ni sehemu pekee na wasikilizaji, watazamaji pekee, ni kwamba nilikuwa na kwenda kuangalia matamasha. Unaona sasa ilikuwa tofauti ya disco na kwenda kwenye matamasha. Miaka yangu ya nyuma kama kijana nilikuwa napenda sana kurap, kuimba, kudance, na nilikuwa ni msanii nikiwa nje ya nchi. Niliporudi Tanzania nikaanza kutafuta sehemu ambazo naweza nikatumia usanii wangu. Kwa hiyo nikawa nagundua kwamba sehemu ambazo zina burudani nzuri ya vijana ni kwenye matamasha. Kwa hiyo nilihudhuria matamasha mengi sana ya awali tangu labda mwaka 85 hivi Mpaka miaka ya 90 mwanzoni. Kwa hiyo nikawa naifahamu tasnia ya burudani ya vijana, hata zile enzi za kina Black Moses, madancers wale na nini, mimi nilikuwa nakwenda yale makundi, nilikuwa nayafahamu vizuri.
Mm.
Sifahamiani sana na wale wahusika, lakini ni mtazamaji bora wa yale matukio. Nilipopata nafasi ya kuingia kwenye radio, radio inaniruhusu mimi kupiga mziki na waona wa vijana ambao wanafanya rap mitaani, Ilala, Seaview, Upanga, Keko na maeneo mengine ambapo walikuwepo vijana.
Mm.
Na Rankim Ramadhani marehemu DJ aliyekuwa karibu sana na Mawingu Band na studio, aliponipeleka kwa wale watu na kina Bonny Love, kina DJ Bonny Love, nikawakuta tayari wanafanya recording kwenye studio ya nyimbo hizi.
Mm.
Sasa ikawa rahisi kusema bwana, naomba hizi nyimbo, mimi ni mtangazaji kule. Wakanipenda sana kwa kweli, wakawa wananipa hizo kazi, afu mimi ndio naenda kupiga. Hiyo ndio jinsi nilivyoanza kupiga Bongo Flava hewani. Nilikuwa ni mtangazaji niliyekuwa na fursa ya kuona tasnia ambayo ilikuwa tasnia, ilikuwa ni fani, watu wanafanya kwa hobby, wanaenjoy tu, hawalipwi, wanakwenda beach, wana rap, wanafanya nini, na mimi na nifanye, lakini sinashindwa tu kujipeleka pale.
Mm.
Alafu nawaona kama wana rap kwa Kiswahili kidogo, kama Kiingereza kidogo, alafu mimi najua Kiingereza zaidi, basi nikawa mtazamaji, sio mshiriki.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa rahisi kupeleka nilichokiona kwenye redio. Mwitiko ulikuwa mkubwa sana sana. Cha pili ambacho kilileta mwitiko mkubwa ni kwamba nikawa sasa naruhusu watu wapige simu moja kwa moja kwenye kipindi, unaweka instrumental ya Mobb Deep, unasema hebu imba kidogo. Sasa hizo ndio swaga zangu mimi kama kijana enzi zile, kwamba natumia zana nilizonazo, alafu nawashirikisha vijana, alafu na kipindi cha vijana, na nilikitengeneza DJ Show iwe kipindi cha vijana, maudhui ya vijana, lugha za vijana, vurugu za vijana, unajua iliniletea shida.
Mm. Ndio. Na pia nimeona kwamba ukisema kwamba ulikuwa unapenda sana kusikiliza redio na ulikuwa ni mpigaji mzuri sana wa simu kwenye redio kutoa request zako.
Yeah. Sana.
Sasa wakati unakuja kuanza sasa kazi kama radio presenter, ilikuwa tayari umeshasomea au ulienda kama kipaji kufanya kazi?
Well, somo langu mimi lilitokana na ushiriki wangu mimi na vituo vya redio nje.
Mm.
Ni kwa haswa ni kwa Zimbabwe. Radio 3 wakati huo ilikuwa ina watangazaji ambao nikiwataja hata hivi sasa wa Zimbabwe wataelewa, kina Kudzi Marudza.
Mm.
Walikuwa watangazaji mahiri sana, vijana wanapiga mziki wa dunia, number one hits zote za duniani wanazipiga, na mimi nazisikiliza, na mimi najifunza mziki pale, na mimi nilikuwa pia napenda sana mziki. Kwa hiyo nasikiliza radio za nje za BBC, VOA, vipindi vyao vya burudani, alafu na wa challenge sasa, nikipiga simu nasema bwana, leo naomba wimbo mpya labda wa Take That, kikundi cha Uingereza.
Mm.
Wanasema oh, bado haujatufikia, kwa sababu walikuwa na mifumo mizuri kwamba lazima wanunue mziki, unaona.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wananijua watangazaji, bwana George, nilikuwa natumia jina George Zimbabwe. Hey George, it's you. Ehe, wanajua nitaomba kitu ambacho wao hawana, au nikijua kimeshafika basi nitakichagua.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nashirikiana na changamana sana na vituo vya radio namna hiyo. Sasa pale unamsikiliza mtangazaji, unamsikiliza anavyokujibu, anavyozungumza na wewe. Kwa hiyo that style, ile style, si ajabu mimi nilipokuja huku moja kwa moja nikaitumia.
Mm.
Alafu Mwenyezi Mungu kumbe alikuwa amenibariki pia na sauti, na seme just niwe mtangazaji, ambacho mimi nilikuwa sijui kabisa mpaka nilipokwenda kwenye usaili, ndio akatokea mtu akaniambia, bwana wewe utakuwa amazing, una sauti nzuri sana, ambayo mimi sikuweka akilini. Kwa hiyo nilipokwenda hewani na washa mic, mimi nafanya kazi yangu, kumbe kule nasikika vizuri sana.
Mm.
Ucheshi, uchangamfu, wanaokupigia simu ndio unao wafurahia, kwa sababu na wewe ulikuwa unafanya hivyo.
Mm.
So kulikuwa na vitu vingi vilivyochangamana na katika mfumo wangu wa maisha kama kijana ambavyo vilisaidia mimi kutengeneza kitu kizuri bila mimi kudhamiria au kufikiria sana. Vitu vilikuja pamoja.
Sawa kabisa. Katika tukitoka kwenye utangazaji tukarudi sasa hivi kama unavyosema umestaafu utangazaji. Hapa katikati, wakati Mheshimiwa Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipindi hichi cha miaka 10 umekuwa ni mtu ambaye ulikuwa unaonekana ukiwa katika tafrija zake nyingi sana, unasherehesha, na one of tafrija ambayo mwenyewe pia umesema ulishare Ulishawahi kushiriki pia wakati rais wa Marekani akiwepo, ukiwa kama mshereheshaji, ilikuongezea nini?
Ndio. Ndio. Kwanza namshukuru Mungu sana kwamba nilivyoamua kuacha utangazaji, watu wengi sana walinibeba niwe MC. Walikuwa wanaona kwamba labda na karisma ya kutosha kusimama mbele ya watu na kusherehesha. Pamoja naye Mheshimiwa Rais Kikwete, naomba nimshukuru sana, amenijenga sana, na sijui kama yeye ndiye mwenyewe alikuwa anakubali, lakini au mimi nilikuwa najikuta kwenye shughuli zake nyingi, lakini nilikuwa naona kabisa kwamba hata akifika anaponisalimia, na tulikuwa tunasalimiana kidogo hata kabla ya hata yeye kuwa rais. Tukutana benki kama yatakumbuka. Ambia Taji tangulia, naambia Mheshimiwa Waziri hapana, tangulia wewe. Na katika tukio lingine Billicanas ambalo liniletea mushkil fulani hivi katika maisha, kuna ikatokea matangazo fulani hivi, nyinyi hapa mkayabeba sana wakati huo chombo hiki bado kiko kidogo. Global TV, Global bado iko ni ndogo, lakini kuna kitu mlikibeba kikasaidia sana kuuza magazeti. Naye alikuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tuna kama fahamiana, na kama aliamini talent yangu namshukuru sana. Sasa kweli kipindi kile nilifanya shughuli nyingi sana hata mpaka uapisho wake. Na kama hiyo shughuli ambayo unaisema, huwezi kuamini ile shughuli ilikuwa inafanyika kuanzia saa 1 usiku. Mimi nikapigiwa simu saa 10. Sina hili wala lile.
Siku hiyo hiyo.
Na nilikuwa niko naogelea. Kwa hiyo nikawa nimetoka tu kwenye maji mara moja, mara simu naiona sielewi, tap Ikulu. Bwana Taji, vipi kuna shughuli leo, njoo. Afu sikuambiwa ni nini. Uwe Hyatt 12 kamili. Kwa hiyo nimetoka pale kuogelea, kimbia nyumbani, nikaanza hapa ngoja nivae tu suti, nikaanza kwenda. Kilichonipitisha Salenda ni misafara iliyokuwa inaelekea kwenye shughuli. Nikajiunga na mitaa, nikaziweka, nikaunga Ili kuwahi.
Ili kuwahi.
Naingia pale na wao nao wanaingia. Yaani mimi naegesha gari na rais wa Marekani na mheshimiwa wanawasili. Kwa hiyo nimepanda juu haraka kwenye ukumbi na kutana na nini wakati ule ilikuwa ni ambaye nadhani mpaka sasa hivi bado yupo, ilikuwa ni katibu mkuu kiongozi. Ananipa mic, walikuwa wanataka kuanza, walikuwa wanajua nitachelewa. Nikamuuliza nafanya nini? Akaniambia ni dina. Na nani? Na kina Bush na kina mke wake Blair, mke wake nini, waziri mkuu Uingereza. Nikasema oh my God, sasa nafanya nini? Nasema nini? Kwa hiyo mtu ambaye nilikwenda kwake kuzungumza naye ni Mheshimiwa Kikwete, nikamfuata. Akasema the only way nitasolve hiki kitu nikimwenda kwake. Na akaniambia Taji, safi, tunataka kurelax na wageni wetu. Umejipanga kwenye meza hivi. Just feel free, tuburudishe, tule, tu enjoy. Kama kutakuwa na cha kuzungumza sawa. Nikaendesha hivyo alivyosema. Kwa hiyo hicho kitu ni very special cha kuniamini kwamba huyu kijana na wageni wangu hawa anaweza akasimama hapa mbele. Na nikasherehesha, na baadaye nikaendelea, nikatengeneza ratiba yangu mwenyewe. Kwa hiyo viongozi wakina nani wote hata viongozi wa Ikulu nini wanaendelea, hakuna mtu ambaye alikuwa ana wasiwasi. Kimeniongezea nini? Kimeniongezea mimi binafsi kujiamini, kushukuru, kuaminika na kutaka kuwa mfanisi zaidi. Yaani niseme kwamba hii heshima ninayopewa lazima niheshimishe zaidi. Kwa hiyo nikapata shughuli nyingine nyingi kwenye viwanja vya Ikulu na nini. Lakini sio sifa. Ni vitu ambavyo navieleza na vijana waweze kuvielewa kwa kusema kitu kimoja. Ukiendelea kuwa makini kwenye maisha yako, success au mafanikio yatakuja kwako, sio kwa fedha tu, lakini mimi nadhani heshima yangu, mafanikio yangu mimi makubwa ni heshima. Yaani kama na account benki ina pesa nyingi au ina utajiri mwingi, ni utajiri wa heshima, sio hela mfukoni. Na ndicho unachokihitaji, na hasa unapofanyia kazi nchi yako, heshima hiyo na uitunze. Endelea kufanya mema ambayo yanakuweka wewe, ndugu zako, jamii yako katika heshima bora kabisa katika nchi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza ilinifanyia nini, ilinipa heshima kubwa sana.
Sawa, na umesema kwamba ulipigiwa simu saa 10, saa 1 ukaenda.
Yeah.
Maandalizi, kwa sababu watu wengi waga ukiwa kama MC, vitu gani hasa unatakiwa uzingatie ili uwe MC bora?
Okay, moja kati ya vitu ambavyo, yani swali zuri sana.
Mm.
Moja kati ya vitu ambavyo nilijiandaa na yani nilijikuta nafanya kwa ufanisi sana ni kwamba nilipoangalia ile meza kuanzia kushoto mpaka mwisho, kila mmoja nilikuwa namjua, iwe ni mgeni au iwe ni Mtanzania.
Mm.
Knowledge, ufahamu, utambuzi. Yani nilikuwa kila mmoja namjua kwa jina na hadhi na cheo chake. Kwa hiyo haikunisumbua. Na hawa walikuwa ni kuanzia nini Bush, mke wake, serikali ya Uingereza na viongozi wengine waliokuja pamoja. Kwa hiyo mbali na kwamba nilikuwa sihusiki na ile safari, sikuitwa Ikulu kufanya chochote kingine except kwa ile dina ya siku ile, lakini nilikuwa nafuatilia, kwa najua leo kaja fulani, leo kaja fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ni napenda sana current affairs ambazo ni habari za kimataifa, taifa na kimataifa za wakati huu.
Mm.
Nasoma sana, nawafuatilia watu sana, nahakikisha kwamba kwenye simu yangu lazima niwe nasoma masuala ya siasa, masuala ya uchumi, masuala ya maendeleo ya kijamii, teknolojia napenda sana. Yani naweza nikakwambia vitu vya teknolojia ambako hisi mimi ni mwanasayansi. Kwa hiyo napenda sana habari na napenda sana knowledge. Knowledge kwa Kiswahili tutasema nini sahihi? Knowledge, ufahamu.
Ufahamu.
Yeah, yani siwezi kukamilisha siku yangu bila kushiba taarifa, tofauti na habari.
Mm.
Unajua habari ndio utaitangaza kwamba habari ndio hii.
Mm.
Taarifa ni information. Mimi yani naishi na information. Sheheni information ndani ya kichwa chako. Ukimwangalia mtu unamjua, ukiangalia bendera rangi unazielewa. Ta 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 ta, hiyo inakusaidia sana.
Okay. Umesema kwamba utangazaji wa zamani na wa sasa hivi umekuwa tofauti sana. Sasa labda ungeniambia hizo tofauti za zamani zilikuwaje na sasa hivi imekuwaje? Sababu nimejaribu kukuambia kwamba hutamani kurudi kwenye kutangaza, umesema huwezi.
Inategemeana na chombo na chombo chenyewe kina muundo gani.
Mm. Mm.
Na kujibu kwa sehemu mbili. Moja ni kwamba huu mfumo wa vipindi uliozoeleka Tanzania kwa sehemu kubwa niliuandika mimi na ndio ukapokelewa, tukaanza nao Radio 1.
Mm. Mm.
Vituo vingine vyote vimekwenda na hizo blocks. Sijui kipindi cha asubuhi ndio kipindi cha maudhui mazito, kipindi cha jioni kidogo, muziki hapa katikati Bongo Flava.
Mm.
Hiyo ni mimi nilitokea kuwa bora sana kwenye kuunda mifumo ya vituo ndivyoshiriki navyo na sometimes kuvibadilisha ghafla. Sasa leo hii nikiangalia vituo vilivyopo vyote sehemu zote, sehemu kubwa ni vijana waliopo katika studio asubuhi. Sijui kama kuna kipindi cha asubuhi ambacho kina vijana over waliozidi miaka 45 au waliofika 50. Lakini ukiangalia vituo vya nje unakuta ni kawaida kwamba vipindi serious vinaendeshwa na watu wazima. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya experience kama yangu mimi ya miaka 7 iliyopita na marais wa Marekani ambao leo hata hawazungumziwi.
Mm.
Ile ndiyo inamfanya mtangazaji awe bora zaidi, na wanamweka kwenye vipindi ambapo anavuta kumbukumbu yake ya ushiriki, kusoma taarifa alizonazo na ufahamu wake mwenyewe, anakuletea. Unapata vipindi bora kabisa. Sasa jamii yetu sisi asilimia zaidi ya 60 na zaidi ni vijana. Tunataka kuamini, hawataki kuhabarika, ambacho ni kitu cha kwanza kabisa katika utangazaji. Mhabarishe mtu, mwelimishe, si ndio? Habari inakufanya uelimike, then unaweza kumburudisha. Alafu tatu ni ile ushawishi. Tunasahau kwamba ushawishi pia ndio inabeba nguzo zote hizi tatu kuu za uandishi. Unamshawishi afanye nini? Unamshawishi awe bora zaidi, afanye biashara, awe na bidii. Unamshawishi aige vitu vya msingi. Unamshawishi, ushawishi ndio kila kitu. Ndio kwenye siasa inaitwa propaganda. Sawa. Inaweza kuwa inaonekana si kweli sana, lakini ndio mwelekeo tunaotaka kila mmoja aseme hey, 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 si ndio?
Mm. Ndio.
Propaganda ndio zinaongoza ile kitu. Hiyo ni ushawishi wa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo tunaposahau hizi nguzo, Basi na unakuta kwenye media mimi sioni sehemu ambapo naweza nikahabarisha afu ikathaminika.
Ukafit. Oh. Mm.
Naweza inabaki tu kitu kimoja, burudisha, entertain.
Mm.
Kwa hiyo unataka hadithi nyepesi nyepesi za fulani kamkana babake, fulani kafanya hivi na mpenzi wake. Sasa unapowalisha vijana yale mambo, usije kuwalaumu baadaye kwamba wanaendesha maisha yao kiholela holela, kwa sababu hujawapa sasa nguzo kuu za kuwa na mahusiano bora kifamilia. Unaelewa namaanisha nini?
Mm. Nimeelewa.
Kuthamini na kuheshimu wazazi wako. Kwa nini hiyo hatutaki tena? Kwa sababu vijana wanaendesha, vijana wanashawishi, vijana wanaona ndio stori za kutoa. Lakini hiyo balance inatakiwa iwepo kidogo. Unaweza kuwa na kipindi kimoja cha udaku kizuri sana, lakini kwa sehemu kubwa washawishi vijana wasikilize vipindi vya maendeleo, vya biashara, jinsi ya kujiendeleza. Kwa mfano sasa hivi form 4 walimaliza mitihani na matokeo yametokea.
Mm.
Kuna mambo mengi sana ya kujadili tofauti na just hawa ndio top 10, hawa ndio top 100. Je, wale wengine wanafanyaje? Je, mzazi afanye nini asigombane na mtoto wake, asimshurutishe?
Mm.
Wapange mpango mzuri wa maendeleo. Unaona? Sasa hiyo balance unaiona ndio muhimu sana. Kwa hiyo kama mtangazaji sioni, kama mtangazaji mtu mzima sioni na fit wapi. Labda nifanye vipindi vyangu mimi mwenyewe.
Mm.
Na siku hizi maisha ya kidijitali yananiruhusu kununua vifaa vyangu vichache, na labda nafanya podcast kama Vanessa Mdee, au nafanya, nimemtaja kwa sababu ni mwanamuziki, si mshindani wenu, lakini kuna vipindi vingine vya watangazaji wazuri mnawaona wanaendesha vipindi online.
Mm.
Nifanye hivyo, alafu nijaribu kutafuta ushawishi wangu kwa idadi ya watu ambao wataangalia na wageni ambao nitawaleta, ambao ni ushindani sasa na nyinyi ambao labda ni chombo rasmi cha habari na wao.
Mm.
Lakini ndio njia mbadala. Kama unahisi una cha ziada, fanya mwenyewe.
Mm.
Lakini je, utafikia vizuri online wale unaowatarajia, au wao watakimbia bado kwenye story nyingi za nyepesi nyepesi ambazo unachukua hata usizitafune, yani ni kama harufu tu inachukua ipite, lakini sio kitu ambacho unachukua ukile.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini watu wengi wanakaa, yani wanachukua vile vitu wanakula kabisa udaku, wanataka kuishi yale maisha, wanataka kufuatilia, wanataka kupoteza muda.
Mm.
Huo muda huo unaopoteza, kama ujitengei muda wako maalum wa kupoteza, tunashindana na nyinyi. Fanyeni mambo yenu ya kike, jenga marafiki wazuri, fanyeni biashara, vikoba vyoni na nini, lakini nyumba iwe imara.
Sawa kabisa. Wakati kipindi kile unaandaa matamasha, tukio gani ambalo uliandaa la Bongo Flava hutolisahau mpaka leo?
Labda nitaje sio tukio moja, lakini tukio endelevu ilikuwa ni talent show tulikuwa tunafanya wakati huo, iliyokuwa inaitwa Lang'ata zamani kabisa, FM Club.
Mm. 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 Mm.
Leo sijui kulikuwa na kanisa pale, nimeona kama sasa hivi kuna ukumbi wa harusi Kinondoni makaburini pale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo naweza nikaitaja ni kwamba ilisaidia sana katika kipindi kile kuwaibua vijana wengi sana, wanamuziki wakina TID, kina Abubakar Kitwila nadhani Q Chief,
Your chief, yes.
wasichana wakina ZB, wakina watu wengi sana, majina naweza nikataja mengi, wakina FQ walipita pale, alafu ma producers walikuwa wanakuja wanakaa wanaangalia talent, unaona. Kwa hiyo nafarijika sana na hiyo, nawashukuru sana vijana wengi waliokuja miaka ile,
Mm.
na pale kilizaliwa kitu kizuri kipya ambacho kilikuwa kiko mtaani, talent show.
Mm.
Na ningeweza kufanya tena, nimejaribu, lakini vijana wa siku hizi na wa zamani tofauti sana.
Athari za kwenye mitandao, ushawahi kuposti kitu labda shabiki akaja na comment mbaya?
Hapana.
Mm.
Nikiangalia comments ambazo nimewahi kuzipata, siwezi kuziweka katika daraja la mbaya.
Mm. Mm.
Kwa sababu moja, kwa sababu mimi nilivyokaa hapa na nimekubali kufanya mahojiano na wewe, kuna ukweli mwingi nitatoa na kuna vitu vingine sitavitoa kwa sababu maalum.
Mm.
Kama kwa mfano kuna mtu huko anafahamu kitu fulani kuhusiana na familia yangu, ndoa yangu, mapenzi yangu, huwezi kukwepa watu kufahamu mambo yako kwa sababu ni jirani, Ni mtu wa karibu wa ndugu, mke wako, girlfriend wako, hawara wako, yuko sehemu fulani, anakujua labda kiundani kinamna fulani.
Mm. Mm. Mm.
Yeye akiamua kwenda mtandaoni leo hii hapa kwenye kipindi hiki akaweka comments zake, dhamira yake kama ni mbaya ataandika vibaya.
Mm.
Kama ana dhamira njema anaweza akanitafuta akaamua kunirekebisha.
Mm.
Mimi si binadamu bwana. Lakini ambazo naziona, nachokiona ni Watanzania tuna kawaida ya kusagia pale ambapo tunatakiwa tusaidie.
Mm.
Sijui kwa nini. Tunapenda sana kuandika vitu hasi. Lakini sijawahi kuona kitu kimeandikwa na mtu kibaya sana. Unajua pia kwa sababu wengi wananiheshimu. Kwa hiyo ukiingia pale na kile kitu, labda ujifiche tu, account iwe fake.
Mm. Mm.
Lakini kiukweli wengi watakuja kusema, hey, huyu bado ana heshima zake za kutosha.
Mm.
Hata hicho kitu yeye binadamu anastahili kusamehewa au kueleweka.
Mm.
Alafu ukiangalia jamii yetu sio kwamba imetukuka yote kwa ujumla. Tuna changamoto nyingi ambazo tunatakiwa tuzikabiliane nazo. Mimi ninapozungumza hivi, inawezekana mimi siishi maisha bora ya mahusiano, ya mapenzi, ya kifamilia, lakini naweza nikawa na ushawishi mzuri wa mtu akasikiliza akasema hiyo point Taji nitaichukua.
Mm. Mm.
Sitakuwa na jazba tena katika mahusiano yangu, au nitakuwa hivi, au nitaacha kuwa mlevi. Nitakuwa mpenzi zaidi wa familia yangu na watoto wangu. Nitahakikisha watoto wangu wanasoma. Mengi nimeyazungumza interviews, uzuri wake na kwa nini huwa tunakuja tunaoaminika, tunachukuliwa kama maarufu, sijui kioo cha jamii, tunakuja kuweka kitu chanya katika mtu anayetaka uchanya katika maisha yake. Anayekuja sasa kucomment kitu kibovu, sawa, kaandika, mimi nitasoma, labda nitajifunza, itaniuma kwa sababu kwa nini hanielekezi, ananibomoa. Mimi sijaja hapa kumbomoa mtu, sijambomoa mtu hadi hivi sasa. Kwa hiyo ndio social media inaturuhusu kila mtu kuwa na mawazo yake, anachotaka kuandika, lakini tungeweza kuwa chanya zaidi, tungewasaidia watu wengi zaidi.
Sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, ni CEO wa GNM Cargo ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa kifupi, kampuni ya GNM Cargo imeanza mwaka 2010 ikiwa na ofisi nchini China, mji wa Guangzhou, na Tanzania, mji mkuu wa Dar es Salaam. Baadaye tukaja tukafanikiwa kufungua ofisi nyingine nchini Uganda. Kwa kipindi hicho tulianza na wafanyakazi nchini China, tulikuwa na wafanyakazi watano, na Dar es Salaam tulikuwa na wafanyakazi mmoja. Tukaja Uganda tulikuwa na wafanyakazi kama watano. Lakini kufikia sasa hivi GNM Cargo tuna wafanyakazi zaidi ya 200. Kwa hiyo tumeweza kuwahudumia wateja wengi sana kwa wakati mmoja.